Ni kipindi cha uwakili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nami na mashauriano machache na wazee wa shuhuda watakuja hapa kuniunga mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kadri ambavyo tunapata uzoefu mkubwa, somo hili ni kati ya masomo ya siku nyingi sana katika kanisa la Waadventista Sabato, ila tatizo lake tu huwa halieleweki kirahisi, maana linashughulikia habari ya pochi. Maana nilikutana na mshiriki mmoja anasema, mchungaji, nilibatizwa mimi, pochi yangu haijabatizwa, kwa hiyo tuheshimiane. Nikasema sawa, swala la uongofu linakwenda polepole. Haleluya. Lakini ngojeni niwaambieni, nimejifunza mambo ya ajabu ambayo nakwenda kushare nanyi kwa dakika chache. Sitaki nichukue muda mrefu, yabakie yakiwasha masikioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa jambo la kwanza na la msingi la kuelewa ni hili, ya kwamba utaratibu wa matoleo ya zaka na sadaka ni njia ambayo Mungu ameiweka wakfu kwa ajili ya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nirudie tena. Utaratibu wa kurejesha zaka na nini? Imetajwa changizo? Imetajwa changizo? Nitakwambia mahali pamoja tu katika maandiko Mungu aliruhusu jambo hilo likafanyika. Lakini mpango wa Mungu kwa kuendeleza kazi yake ni kupitia kwa zaka na sadaka zitakazotolewa kwa uaminifu na watu wake. Shika maiki, tutahubiri pamoja leo. Una pointi, tutaendelea. Bageshi, zitoe juani hizo, zimewaka moto kweli kweli. Nimeishika huku nikipulizia maana zilikuwa za moto. Naomba nirudie tena, watakatifu wa Bwana, alafu utamwambia jirani yako ya kwamba mpango wa matoleo ya zaka na sadaka ni njia ambayo Mungu ameweka wakfu. Kwa Kiingereza, is God who ordained it. Ni Mungu aliyoifanya nini? Iweka wakfu kumaliza kazi yake na si vinginevyo. Nikaze hiyo, watakatifu wa mtaa wetu wa wapi hapa? Mwandoya, muelewe kwa wazi mafundisho ya Mungu yanavyoeleza. Na ni kupitia kwa zaka na sadaka Mungu ametangaza mibaraka. Bwana Yesu asifiwe. Maana vile ambavyo watoto wake wamekuwa waaminifu kurudisha zaka na sadaka, Mungu amejidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amejidhihirisha kwao, na shuhuda nyingi tutaendelea kuzipokea mahali hapa. Kuna tatizo ambalo naomba niliseme hapa. Watu kuingia kwenye madeni inaathiri sana mpangilio wao wa matoleo yao. Ushahidi walimu na watu walio waajiriwa walioingia kwenye mikopo ya benki imetikisa kabisa uchumi wa familia kiasi kile kwamba hata unapoangalia ukiwauliza habari ya zaka na sadaka wanasema, mchungaji, we acha tu, Mungu mwenyewe anaona. Wameingia kwenye shida kubwa ya madeni. Lakini watu ambao wataendelea kusikiza sauti ya Mungu, hawa watasikia siku moja. Unanisikia? Unanisikia? Sina watu. Mnanisikia? Wako wapi watu wangu hapa? Watu wa Mungu mko wapi? Punga nione. Angalia kama jirani yako amepunga. Kama hajapunga, wewe punga haraka. Unaweza kama amesinzia au amelala kisungula. Una watu mchana wanalala kisungula na kodoa macho hivi, kumbe alishalala saa nyingi. Utamgundua saa ya kupunga mkono. Punga mkono. Punga mkono. Huyu jamaa ameniacha huyu. Ngoja nikwambie, kuna watu wanaosikiza sauti ya Mungu leo. Hao, nisikilize vizuri. Wale wanaosikiza sauti ya Mungu lini? Watasikia siku moja sauti ya Mungu ikisema, vema watumishi wema na waaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale leo ambao wanasikiza sauti ya nani?
Ya Mungu. Siku moja isiyokuwa na jina ambayo mchungaji Kaniki amehubiri hapa kwamba dalili zote zimefanya nini? Zimetimia. Watasikia sauti ya Mungu ikisema, vema watumishi wema na waaminifu. Mshike mkono jirani yako, mwambie hichi kinachokwambia. Kuna mtu mmoja anaambiwa hivyo amenuna. Hivi una matatizo gani? Kwa hivyo kwa sasa Mungu anatafuta watu waaminifu kwake. Usionyeshe uaminifu wako kwa watu. Onyesha uaminifu wako kwa Mungu. Haleluya. Jamani, mbona naeleza kanuni za ajabu hapa hamtaki kuzisikiliza? Unajua masuala ya zaka na sadaka ameachiwa Mungu kuwa monitor wa hiyo, sio mchungaji wala mzee wa kanisa. Mmejua hilo? Ndio maana mtu asipoonekana kwenye jicho zaka na sadaka, wala hatumfuti ushirika. Utamfuta ushirika kwa kigezo kipi? Maana hata wanaoonekana kwenye jicho una uhakika kwamba wanaonekana kwa uaminifu. Mbona mko kimya sana? Mbona mko kimya sana? Hivi na watu kweli hapa wanaopumua halafu wako kimya hivyo? Naam? Naam? Ujumbe unaingia mama yangu. Yaani swala la zaka na sadaka sio la mtu na uongozi, wala sio mtu na mtu, ni mtu na Mungu. Haleluya. Ndiye huyo Mungu atakayekuja kukwambia vema, mtumishi mwema na mwaminifu, na wala sio mwanadamu. Maana kipimo cha mwanadamu kinaishia kwenye jicho la kanisa, hakiishii kwenye utoaji wa uaminifu. Haya, niligundua hili nikashangaa. Unataka nikwambie? Unataka nikwambie? Sikiliza sasa nikwambie. Swala la uwakili, wazo lake lililetwa kabla halijaletwa wazo la kuumbwa kwa mwanadamu. Nimesemaje? Umegundua? Kwa hiyo amkia uwakili shikamoo. Shamaunga. Yaani ngoja nikwambie, kabla Mwenyezi Mungu hajasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, tayari alikuwa ameshajitengenezea dunia na vyote, maana ni mali yake. Akamuumba mwanadamu ili avitunze. Haleluya. Yaani sisi tuliumbwa ili tuvitunze vitu vya nani? Vya Mungu. Haleluya. Kwa hivyo swala la uumbaji wetu ni kwa sababu tumeumbwa ili tuwe mawakili wa Bwana na mali zake. Imeingia kichwani vizuri? Sasa ngoja nikwambie, hapa sio kuchagua kuwa wakili. Swala la kuchagua halipo. Swala ni kuwa wakili, isipokuwa Mungu atakapokuja atajua we ni wakili mwaminifu au wakili asiye nani. Basi hakuna ya katikati, hakuna ya nini. Sasa mzee Kaniki, kabla sijamaliza, yani nikimaliza hili fundisho tutakuwa na ombi maalum. Haleluya. Hata mimi naomba kuombewa kwenye hilo ombi, mchungaji Kaniki, maana nimegundua ya kwamba nimepoteza kusudio la Mungu la kuumbwa kwangu, maana sijawa wakili mwaminifu. Atasemaje kwangu vema mtumishi mwema na mwaminifu, wakati vitu vimewekwa mikononi mwangu sijatekeleza vile Bwana alivyoniambia? Kwa hivyo mwanadamu anapaswa kuwa wakili Kwamba ni mwaminifu au si mwaminifu, si kwa uchaguzi wake, ni kwa sababu Bwana amemuumba kwa ajili ya hilo. Bwana Nzengo, tuko pamoja? Yaani huyu wakili eti kwa sababu unachagua kuwa unapaswa kuwa wakili kwa sababu uliumbwa uwe wakili. Si imesemwa katika Mwanzo? Utasoma mwenyewe Mwanzo 1 mstari wa 26 na 28, na tumfanye mtu kwa sura yetu aende akavitawale nini? Vitu vyote ambavyo vimeumbwa na nani? Na Mungu. Umeelewa sasa? Haya. Kwa hivyo kutoka mwanzoni kabisa mwa uumbaji wetu, uwakili umeunganishwa pamoja na sisi. Mwambie jirani yako, uwakili umeunganishwa pamoja na sisi. Yaani kwa kimombo it has been wired with us. Yaani ule waya wa umeme ule umeunganishwa. Yaani uwakili uko na sisi. Kwa hiyo hatuna uchaguzi na hatuna namna. Miaka yote imekuwa isemwe hivi, sasa hivi lazima tufunguke. Haleluya! Ili mwenye kuchagua uzima wa milele achague. Mwenye kuchagua kupotea atakuwa amechagua mwenyewe. Haleluya. Jamani, haleluya. Hivi watu wamewaambia uniform yenu kaskazini imependeza leo? Kuna watu wamewaambia? Hawajasema? Basi mmependeza wanawani. Haleluya. Mmependeza kweli kweli. Hii kwaya hii yenye kitenge ni kwaya gani? Zanzibar. Au Zanzibar. Na wenyewe wamependeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani leo wamekuja na kijani nini? Kijani mgomba au kijani nini? Au kisimani? Kijani mgomba. Mwanawani, sisi wanaume hatujui rangi. Ngoja wataje wanawake. Jamani, hiyo ni kijani gani? Kijani kibichi mwanawani. Wanaweza wenyewe. Tuendelee na shughuli yetu ya leo. Haleluya. Kwa hivyo uwakili na sisi umeunganishwa sawasawa na namna ambavyo nini kimeunganishwa, kupumua na uhai. Kweli ama uongo? Unaweza kutofautisha vitu viwili hivyo? Utofautishi. Sawa. Kwa hiyo ni swala ni kuamua tu kwamba ni wakili mwaminifu au si mwaminifu. Na wale ambao si waaminifu, roho ya unabii imesema kwa uzito ya kwamba hakuna ruhusa ya kuingia katika malango ya mbinguni kupitia kwa malango yake. Imekaa sawa? Imekaa sawa ndugu zanguni? Haya. So unaimba na kaza mwendo mbinguni, kumbe unakaza mwendo jehanamu. Wakorinto wa kwanza sura ya 4 aya ya 2 imesema ya kwamba hapo tena inachohitajika ni katika uwakili ndio mtu aonekane kuwa nini? Mwaminifu. Haleluya. Hakuna kitu cha katikati. Kwa hiyo uwakili umeletwa ili mwanadamu apate sababu ya kuishi. Nimesemaje? Kwa hiyo hakuna uwakili, mwanadamu hayupo ili aishi. Imekaa sawa? Ndio ukweli usiopingika. Haya. Hata wale wenye mashamba ambao wanaishi mbali na mashamba yao, lazima upate mtu wa kulinda shamba ndipo uingize mazao. Kweli ama uongo? Kwa hiyo Mungu alikuwa na mashamba kwanza, ndipo akaleta akamuumba Adam na Eva wawe mameneja wa shamba lake. Kwa hiyo Adam na Eva waliumbwa wakiwa na kazi moja tu. They were have one duty, kazi moja ya kufanya, nayo sio nyingine mbele ya muumbaji wao ni kutunza vitu vyake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio sababu ya kuwepo kwao. Kwa hiyo tunaweza tukasema bila uwakili basi hakuna haja ya mwanadamu kuendelea kuishi. Kwa hiyo Mungu alimhitaji mtu fulani kuweza kutunza viumbe vyake, na kwa namna hiyo, kwa hekima yake akamuumba Adam na Eva na ukoo wake mpaka sisi wananzengo tukazaliwa baadaye. Kwa hiyo ikiwa uwakili ni moja ya sababu ya kuishi kwetu, kwa hivyo kuna mambo mawili muhimu ya kuzingatia. Moja, kushindwa kuwa wakili mwaminifu kunatufanya tuonekane sisi hatuna sababu ya kuishi. Imeeleweka? Sina watu. Sina watu. Sina watu. Kwa hivyo tunawajibika. Tunawajibika ya kwamba tunapaswa kuwa waangalifu wa mali za mwenyewe. Haleluya. Tumepewa zaidi ya mali hizo vitu vingine vya zawadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumepewa Sabato nayo kuwa sehemu ya kuitunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Zawadi ya pumziko letu. Lakini pia tukaambiwa Sabato sio siku yetu, ni ya nani? Ni ya mwenyewe. Sisi tunashughulika naye ili itukumbushe umiliki wake wa uumbaji wa vitu vyote duniani. Inaturudisha nayo kwenye uwakili kwamba Mungu ndiyo mmiliki wa vitu vyote na sio vinginevyo. Haya. Adamu na Hawa hawakuwa na uchaguzi, au Eva hawakuwa na uchaguzi mwingine isipokuwa kutunza vitu vya mwenyewe. Na hata leo amekumbusha katika Zaburi 24 aya ya kwanza, anasema nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Adam na Hawa. Haleluya. Wewe unakumbuka hiyo Zaburi ya 50 aya ya 10 mpaka 12, Mungu anataja milima, makundi ya wahayawani na wote, na anasema kama ningelikuwa na njaa singalikuambia, maana ulimwengu wote ni wangu, navyo vijazavyo vyote ni vyangu. Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, umechoka kunisikiliza? Umechoka kunisikiliza? Punga mkono kama hujachoka. Naam? Naam? Siona mkono wa mtu fulani pale. Mwambie punga, unamsubia mchungaji. Mguse guse yule ambaye hapungi. Punga punga moto. Mguse ambaye hapungi. Wote wamepunga? Wote. Wengine wananyonya tu shauri zao. Haya. Jamani, kuna mtu mwenye swali mpaka hapo? Naenda kwa kitu cha pili kingine cha muhimu sana. Kuna mtu ana swali? Ndio. Uliza, tunakusikia hapo.
Asante. Swali langu ni kwamba swali langu linaingia katika changamoto.
Ipi tena? Mimi nimesema changamoto hapa.
Utanielewa nikimaliza swali.
Haya, nitakuelewa baadaye.
Ni kwamba swali langu ni kwamba si kwamba hatuelewi tunapofundishwa uwakili, tunaelewa.
Haya. Ndio.
Isipokuwa unakuta wewe una mwanafunzi anasoma, unaambiwa kwamba kesho anatakiwa aripoti ya shilingi 100,000 na Mungu amekupa shilingi 50,000.
Shule. Ndio. Sawa.
Kwanza haijakizi na inatakiwa itolewe zaka na sadaka.
Ndio.
Ndipo ambapo sasa tunajikuta tunaanguka.
Sema unaanguka wewe, sio tunaanguka na nani? Wewe mwenyewe peke yako. Tuheshimiane bwana, au vipi? Nataka tushirikiane dhambi yake bwana.
Tufanye nini?
Hiyo ni ya kwako bwana. Ngoja nikwambie.
Naomba sasa msaada hapo.
Blaza, ngoja nikwambie. Unajua, yani hapa tunamwangalia Mungu kama mdogo kuliko tatizo lako. Yaani Mungu ni mkubwa. Fedha, dhahabu na kila kitu ni vya kwake. Yaani hapo anataka uonyeshe imani yako kwake. Havitoshi ndio, lakini zaka na sadaka anaipeleka, halafu tuone atakachofanya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Utakuja kuniambia makambi yajayo atakachokufanyia Mungu. Nijaribuni kwa njia hiyo muone kama sitafungulia madirisha mbinguni. Si amesema? Sasa mbona huelewi? Hivi umeelewa sema? Yaani hata hiyo 50 unasema haitoshi. Utaomba Mungu akusaidie 50 nyingine. Si afadhali ungekuwa na hekima hiyo 50 tolee zaka na sadaka, hata kama haitoshi yako kasikotosha, mpelekee shuleni, halafu Mungu uone atakachokufanyia. Ni mwendo wa imani. Na ngojeni niwaambie, majaribu kama hayo ni mengi, lakini Mungu anatuangalia tu. Wanangu, mnaamini kweli uwezo wangu?
Na tendo la kurudisha zaka na sadaka ni tendo la imani, ndugu zanguni, sio hivi hivi. Na tunafanywa hata kamshahara huwa kanatosha kweli. Tendo la imani. Mimi nikupendekezee, jaribisha tu rafiki yangu, utaona. Tena usiseme hiyo mtoto anaenda shule ndio kwanza mvua imenyesha na kahela kadogo kalikopo kanatakiwa kurudisha zaka, ndio unataka kwenda kulipia shamba. Na ukichelewa kupanda hutavuna. Njaa imeingia kwako. Hapo hapo unamwambia Bwana, zaka na sadaka yako ni hii, utajua nitakavyoishi. Punga mkono kama umenipata. Haleluya. Na mama zangu nisikilizeni. Sisi wazee tunaweza tukaleta laana nyumbani. Si mnajua mzee akileta laana nyumbani na mke na watoto wote mnahusika. Unajua aliyefanya dhambi Akani alificha vitu, si yeye peke yake. Saa ya kuuawa nani alichukuliwa? Wote na familia. Mzee usikubali akatumia kitu kikaingia kwenye matumizi, hamjarudishia zaka na sadaka, laana inaingia. Magonjwa yatakayoambatana na hapo, ile mloficha ile haitoshi, mnaingia mpaka kwenye mikopo mingine. Blaza, tuko pamoja? Sasa usiseme tulikuwa tunapeleka watoto shule. Sema nilikuwa napeleka mtoto shule nika bounce. Haya. Sasa kuna kitu kingine hapa ambacho ni muhimu sana, ndicho ambacho nilikuwa nikikisema jana kwenye utangulizi au juzi, ya kwamba unajua swala la uwakili ni mahusiano yetu sisi na Mungu. Mtaona tu namna ambavyo watu waliomjaribisha Mungu na Mungu alivyofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametupatia wakati unaofanana kuishi, kweli ama uongo? Ametupatia masaa 24 ya siku, kweli ama uongo? Naam. Kipimo cha nyakati, kipimo cha umri, kipimo cha mambo mengi tu. Hapa panataka watu wenye akili na hekima kutunza wakati na kuukomboa wakati na kutokeza kuwa na faida kubwa zaidi. Sio kama mnanipata vizuri? Haya, Mungu aliumba wakati hata kabla hajamuumba Adamu. Hivi jamani, tunakwenda sawa sawa? Maana siku ya kwanza alipoumba akatamka, ikawa usiku, ikawa mchana. Siku inatangulia kuwa na mchana au usiku? Inatangulia sehemu ya usiku. Ndio maana Sabato inaanza jua linapofanya nini? Linapozama. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ngapi? Moja. Kwa hivyo Mungu anatuhitaji sisi tutumie wakati ipasavyo. Akamtuma Mtume Paulo kuandika katika Waefeso sura ya 5 aya 12, anasema mkaukomboe nini? Wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Imeeleweka? Kuukomboa wakati ni mtihani wa wanadamu waliopo chini ya jua leo. Naomba niwaambieni watu wa Mwandoya, kama tukiamua kuutumia wakati vizuri, mnanisikia ndugu zanguni, sisi ni mabilionea. Nasema sisi ni mabilionea. Ninasimulia wazee wangu hapa, kuna mzee mmoja aliamua kuukomboa wakati, tena kwa kina nani, mzee Kariki. Mzee nani alitusimulia hiyo story? Mzee Mwasomola. Yule mzee aliyesikiliza semina yake ya kupanda matikiti na kuvuna. Mzee akapanda ekari zake tatu nzuri, na Mungu akamjalia matikiti akazaliana. Ukiingia shambani kwake ukiangalia hivi utadhani nani, mbuzi wamelala, matumba yamebakia wapi? Kumbe matikiti maji yameshamiri. Fuso zikaletwa kutoka Dar es Salaam kama tatu, zikajaza zikajaza. Kuja kupiga hesabu, mzee anatakiwa alipwe milioni 50 kwa mpigo. Mzee hajawahi kuona hizo noti. Alivyorundikiwa hapo mbele yake, si akaanguka chini akazimia. Mibaraka inakufanya inatiririka mpaka unazimia mwanawani. Yaani hivyo ndivyo Mungu anavyotaka iwe. Asante. Haya. Kwa hiyo Mungu anasema hivi, tukomboe wakati.
Nilipata story ya Wajapani. Kaniki nakusumbua kidogo rafiki yangu, nakuvuta kwangu, utaendelea na sasa hivi nakuachia. Wajapani wakagundua kwamba kuku wao wanataga mayai mengi wakati wa usiku. Mchana kwa sababu ya jua hawataki. Wakasema watatutambua hawa. Usiku huku wanataga, mchana wanawavalisha miwani meusi. Huku wote wakiangalia wanajua usiku wanaendelea kutaga. Kwa hiyo Wajapani wakawa wamedabo usiku miwili ndani ya siku moja. Hakuna kitu kama hicho. Yaani sisi sisi tumezubaa wapi? Kwa hiyo yani akili hizo. Halafu wakaja wakanikumbusha kitu kingine cha kanuni ya 888 888. Unajua kwa masaa 24 tuna masaa 8 8 8. Kweli ama uongo? Wale wafanyakazi wanafanya kazi kazini masaa mangapi? 8. Kweli ama uongo? Masaa mengine 8 kulala. Kweli ama uongo? Masaa mengine 8 watu wanafanyia nini? Ikagundulika tofauti kati ya mtu ambaye hajaendelea na aliyeendelea, na wote wanafanya kazi shirika moja na wanapata mshahara mmoja, ni matumizi ya masaa 8 ambayo ni ya uhuru wa mtu binafsi. Hamjanielewa bado? Hivi na watu au niishie hapo? Kwa hiyo niishie hapo. Naam? Kwa hiyo yale masaa 8 mengine yale ambayo haupo kazini, mtumishi wa Bwana, ambayo umeenda kazini umemaliza, hayo masaa 8 mengine usiyapotezee muda. Nikisikia Mwadventista anasema ninakwenda hapo center napoteza muda, mimi napata kichefua chefua, hujapata kuona. Hupaswi kupoteza muda. Kila muda wazungu wanaita time is money, kweli ama uongo? Nimekaa nao bwana. Yaani wewe saa moja unalipwa paundi 8. Paundi 8 hizo lazima unachacharika, yani utulii ukae chini. Hata yani unachacharika, kuna saa ya mapumziko dakika 3 mpaka 5, lakini baada ya hapo mnakuwa kazini. Hii ni sawa. Kwa hivyo ni vizuri kuokoa muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna akina mama ambao Mungu amewapatia kipawa. Akina mama wanaweza kufanya vitu vitatu au vinne kwa wakati mmoja. Anapika, anaosha vyombo, anaongea na mtoto, halafu anajibu simu. Nimesemaje? Na akosei hata kimoja. Sasa utakuja kushangaa uwezo Mungu amempatia mwanamke kufanya vitu vinne hata vitano akiweza. Huku anaongea na simu, amepachika hapa, hapa anaosha vyombo, hapa anamwambia mtoto niletee mwiko na unga niendelee na nini na shughuli. Kwa hiyo ana vitu vinavyofanyika kwa wakati mmoja, na hiyo inamsaidia mwanamke mvivu. Utashangaa anaanza kukorogea sufuria, hafanyi kitu chochote, ametulia hapa. Anamaliza kupika, ndipo anakuja kuosha nini mtoto, alafu vyombo bado anakuja. Si angevifanya kwa wakati mmoja na uwezo anao. Uwezo huo sisi wanaume hatuwezi. Sisi jambo moja lazima ulifanye kwa wakati mmoja. Mwisho wa kunukuu. Yaani hata nikiendesha gari nimempa lift mama mchungaji, samahani, si nimempa lift au mimi ndo kibarua kumuendesha mama mchungaji? Mimi kibarua kumuendesha eh? Sasa nimekazana naangalia njia ili nisifanye ajali katikati ya mji, kuna bodaboda, kuna nini, kuna nini. Nimekazana kukodoa macho mita 100, nimetulia. Ataanza kunisemesha story hii haijaisha, anapachika hii. Mimi nikuitika Nikisema nihame tu nianze kumjibu chochote kile, nafanya ajali. Mimi siruhusiwi kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja. Mwenzangu kajaliwa. Kwa hivyo utagundua Mungu ana kipimo cha watu kufanya vitu kwa efficiency. Efficiency ni nini Kiswahili chake? Kwa umakini zaidi. Na Biblia inasema wazi kwamba muda ndiyo kipimo cha umri wa mtu. Siku za maisha yetu ni miaka 70. Muda unasema miaka 70. Sasa hapa ndipo wacha Mungu tunaingia kwenye dhambi nyingine. Inatia shida wakati tunajua sisi tunapaswa kuukomboa wakati. Unaambiwa baraza la kanisa linaanza saa 3, unakuja saa 4. Umetoa hasara za wajumbe wangapi waliowahi kuja wakachelewa kwa ajili yako kuchelewa kuja masaa zaidi ya 6. Wajumbe wakiwa 6 waliokuwa na kusubiri, na maana umepotezea masaa moja moja kila mmoja masaa 6. Uzalishaji wao ungekuwa juu. Nenda kaungame, umefanya dhambi. Nimesemaje? Haya. Shule ya Sabato inaanza saa 3:15. Au inaanza saa ngapi siku hizi? Hivyo hivyo. Lakini unakuja asante, unakuja saa 4:15. Yaani huna wasiwasi wala huna mashaka, kana kwamba dunia yote ni ya kwako, na hujui kwamba umeshachelewa, muda umepita, na wewe unaulizwa kama wakili mwaminifu kukomboa wakati. Basi lilikuwa linaondoka saa 12 hapo stendi ya Mwandoya, unachelewa. Naam? Naam? Bado unachelewa shule ya Sabato. Hakuna kitu cha gharama kama kuchelewa. Siku moja mzee Kaniki nikachelewa ndege. In fact, nilikuwa nimeletewa tiketi na vijana wanaotayarisha tiketi pale ofisini. Wakaniambia, pastor, ndege yako inaondoka saa 2. Hawakujua ndege inayoruka saa 2 reporting time ni saa 12 asubuhi. Masaa mawili kabla ya kuondoka. Mimi nikarelax. Nafika airport saa 2 kamili, naingia nakuta ndege iko njia moja. Wananiuliza, mzee, ndege yako? Naambia ndege yangu mimi reporting time saa 2. Wakaambia hapana, ndo ile inaondoka. Sasa nafanyaje? Naenda makambi Dar es Salaam. Naona nisubiri kufungua makambi mchana wa leo. Ndege inayofuata ni saa 5. Ili uipate tiketi yake lazima ulipe 215,000 kuondoa usumbufu. Umeona gharama ya time? Naam? Hivi mwenzenu na watu kweli hapa? Wako wapi? Wapi? Yaani hata kuitia umeshindwa. Wale waliofanya mitihani walimu na wanafunzi, ukiwa mwalimu lazima ulikuwa mwanafunzi mzuri. Mtihani ukiambiwa unaanza saa 2, ukifika saa 3 utaufanya. Yaani ujue kabisa saa ya kuingia kazini ndio usiseme. Matibabu ukiambiwa unakula vidonge 2 kutwa mara 3, maana yake ni nini? Fanya uzembe ule 6 mara moja. Naam? Wewe si una sensi ya wakati. Yaani wewe unafanya vitu vyako bora ufanye. Ukiwa unafanya vitu kwa vurugu, mbingu zinasikitishwa sana, hasa wewe wakili mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa unakuwa mzembe kwa nyakati na kuwahi appointment, utaweza kuwa na sensi ya kujali wokovu wako kweli? Itakuwa tatizo. Kwa hivyo tunapewa pumziko masaa 8 kwa siku, tunapewa pumziko la Sabato kwa siku 7. Haleluya, inakumbusha uumbaji. Kwa hivyo Mungu anatamani tujifunze kuwa nani? Kuwa mawakili wa wakati, ili itupatie kuwa na fursa ya kuwajibishwa kuhusiana na kile tulichokitenda. Usipokuwa wakili wa wakati utawajibika, maana utafanya kazi kwa uzembe. Kweli ama uongo? Angalia muda wako unautumia kwa muda kwa kufanya nini. Wengine wanautumia kwa mazoezi sawa, wengine wanautumia kwa kulala sawa, wengine wanatumia muda mrefu kwa kula sawa. Wengine wanatumia muda mrefu kuwa na wapenzi wake zao, na mimi nalitia moyo hilo, halina shida sana, lakini una balance na masuala ya uzima wa milele. Wengine huchukua muda mrefu sana kuangalia isilingo. Isilingo ni nini? Tamthilia za kwenye runinga. Hiyo imezoa Waadventista wengi, na wengine mpira wa miguu na kadhalika. Haya, wengine kuzurura kuangalia shopping, window shopping.
wengine kusoma magazeti, lakini wengine hawaachi kushuhudia, wengine wanaishi kwa ajili ya Mungu, wengine hutumia muda wao kwa kusoma neno la Mungu, wengine hutumia muda wao kuwasaidia wahitaji, wengine pia hutumia muda wao kwa ajili ya matayarisho ya umilele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikutangazie sentensi yangu ya mwisho jioni ya leo unapokuacha. Tunao muda mchache wa kuishi, maana kitabu cha Mhubiri sura ya 9 na ya 5 anasema walio hai wanajua ya kwamba siku moja watakufa, na waliokufa hawajui neno lolote. Hoja hapa ni tuna muda tu wa kuishi, baadaye tutalala mauti. Saa utakapolala mauti, kumbukumbu zako zote zikichukuliwa, utasomeka kwamba wewe ni wakili mwaminifu na mtenda haki mbele za mbingu. Bwana atubariki sana tunapochukua hatua ya kusonga mbele kwa ajili ya uwakili tunaoishi nao. Ninaomba nitamsubiri mchungaji Kaniki mpaka aje kwa ajili ya kukuombea wewe. Mimi nimeshuka hapa maana ananiombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa kuna mmoja wetu katika mkutano huu unajua siku moja hujawahi, kuna siku hujawahi kuwa mwaminifu kwa Mungu kumtolea zaka na sadaka, na una feel hatia, unasikia hatia moyoni, na unatamani Mungu akusamehe dhambi yako, na kwamba utasimama siku zilizosalia kutembea sawasawa na anachotaka katika maisha yako sasa, simama, maana tunakwenda kuombewa. Haleluya. Yesu anasema wewe. Wakati unaimba unatembea, maana mchungaji anakuja kutuombea. Na uje mwanangu. Kuanzia hapa. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa ali. Bwana nimeona uwezo wako tu, waweza takasa mioyo michafu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa ali. Ninaposimama juu ya mawingu, taji nitaweka miguuni pa Yesu. Alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa ali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja mbele za Mungu kuungama. Tunaungama dhambi yetu na tunaomba Mungu atusaidie kutupatia nguvu ili kila tutakachobarikiwa tumletee Bwana. Na nasema tumjaribu kwa njia hiyo. Kambi linalokuja tupate shuhuda tele lukuki humu kwa watu watakaomjaribu Mungu, akina mama watakaomjaribu Mungu na akina baba wanaume watakaomjaribu Mungu. Ushuhuda ukaletwe hapa na watu watoke mbali kuja kutuuliza kuna nini kimetokea. Sisi tuseme mwacheni Mungu aitwe Mungu, maana ametukumbuka katika unyonge wetu akatusamehe na tukasimama tena upya. Na kesho siku ya Alhamisi Tutakuwa na wakati wa pekee wa kumletea Mungu sadaka ya shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Pastor ameeleza vizuri. Kama una duka, yani hakuna dhambi ya kuchukua jora moja unakuja nalo unasema hii ni sadaka yangu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una mbuzi, ng'ombe, nini, mama zao, unasema hii ni sadaka. Nafasi itawekwa hapa kesho jioni. Mchungaji amesema hiyo. Hiyo yote ni kumjaribu Mungu uone atakavyokubariki katika mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Fanya matengenezo ya zaka na sadaka na kumshukuru Bwana na kuona namna Bwana atakavyotupigania sehemu ya maisha iliyosalia. Bwana atubariki sana.
Basi tuombe. Wakati nikiomba kwa sauti, nawe zungumza na Mungu polepole, ili azungumze na moyo wako juu ya hiki kitu ambacho pastor amekieleza. Uwakili ndiyo uhai na Ukristo. Lakini mara nyingi tumeuchukulia kwa jicho jepesi, iwe ni kwa makusudi au ni kwa kutokuelewa. Na hivyo ninapoomba kwa sauti, wewe omba Mungu na angalia katika maisha yako ukiwa umefumba macho kujichunguza, ili Mungu aone ni wapi ambapo pamekuletea majuto na amekupatia nafasi ya makambi haya ili kuweza kujenga upya uhusiano wako na yeye. Baba, katika jina lake Yesu, Mungu wetu unayetupenda Mungu, ambaye hata wakati mwingine hatujui jinsi ya kuitikia upendo, kabla hujatuumba kwa sura na kwa mfano wako, ulikusudia kwanza na uwakili, ili tutakaposimama kwa sura na kwa mfano wako tukapate kuwa mawakili. Jambo hili mara nyingi limefichwa machoni petu. Shetani amelifunga kwa namna fulani hivi, tulione kwa sura ya utusitusi na tusilielewe. Asante Bwana mchana wa leo kwamba umefunulia mtumishi wako mwenyekiti wetu Pastor Mlozi, ametupitisha na kutukumbusha kwamba kinachotakiwa kwa mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. La kwanza tunaloliomba Mungu wetu, tusamehe mahali tulipokuangusha, tusamehe katika uzembe wetu, tusamehe katika uvivu wetu, tusamehe kwa kila kitu ambacho kimelidondosha chini jina lako. Na kwa sababu Bwana mchana wa leo tumetembea katika maungamo, angalia watoto wako wanaokuomba wakinong'oneza katika mioyo yao, wengine hata wanaongea kwa siri na wewe juu ya zaka ambazo wamezitafuna miungu, amini tumbo lao limekuwa ndio Mungu wao. Bwana kapate kuwasamehe. Wengine wameshindwa, wamekosa cha kukutolea kwa sababu hata walishindwa kuchunga fursa. Wengine kwa sababu ya hivi na vile. Baba, wewe unayeona, unayetakasa, unayesamehe na unayeumba upya, kaumbe nia zetu Bwana. Tusaidie muda wetu uliobaki wa kuishi hapa duniani Bwana, tukapate kuwa waaminifu kwako katika uwakili na katika nyanja zote za maisha. Hata imetangazwa hapa, kesho tutakuwa na wakati mzuri jioni tukikuletea vile ulivyo tubariki kwavyo, maana tumetambua sisi ya kwamba wewe ndiye mwenye kila kitu na umetuweka sisi kuwa wasimamizi. Rehema yako Bwana na itoshe, kasikie maombi yetu. Mengine yako pale kwenye boksi, kuna wengine wamekuandikia wanataka wachumba, wengine wanataka waponye magonjwa yao, wengine wanatafuta ajira, wengine wanatafuta watoto, wengine wanatafuta yale hata ambayo siwezi kuyataja. Katika jina lake Yesu, Bwana kasikie, atende sawasawa na mapenzi yako. Tumeomba na kushukuru katika Kristo Yesu. Amen.